Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya, watu wa Mungu. Natamani tuweze kuzungumza na niweze kuzungumzia kitu kimoja ambacho muda mwingi tangu kilipokuwa kimeanzwa ama kimeanzishwa, nikiwa nikijiuliza ni kitu gani ambacho kimejificha nyuma ya ugonjwa wa corona. Nyuma ya corona kimejificha kitu gani? Ni kitu gani kilichojificha nyuma ya corona? Natamani Watanzania na watu wa dunia nzima tuweze kujua ni kitu gani kilichojificha nyuma ya corona. Wakati nikizidi kujiuliza, ndipo nikakutana na fomu ambayo ni lazima mtu aweze kuiandika wakati anataka kuchanjwa hiyo corona, hiyo chanjo ya corona, ambayo nikawa najiuliza kwa nini ile fomu ya kuijaza imeandikwa madhara yatakayojitokeza juu ya mtu aliyechanjwa yatakuwa juu ya mtu huyo. Nikawa najiuliza ni kitu gani ambacho kimejificha juu ya chanjo ya corona, juu ya ugonjwa huo wanaosema ni ugonjwa wa corona. Ni nini? Watu wa Mungu tuweze kujua. Nisikilize kwa makini kitu kilichojificha nyuma ya ugonjwa unaosemekana wa corona. Wakati nikizidi kujiuliza, wakati malaria inatokea haikupigwa propaganda kama hii. Kuna ukimwi ukawa unatokea, haukupigwa propaganda kama hii. Lakini cha ajabu, hii corona imekuja na chanjo ambayo inapigiwa propaganda na kuwekea ulazima wa kila namna ili kila mtu aweze kuchanjwa. Ni nini kilichojificha nyuma ya corona ama ugonjwa wa corona? Wakati huo nikiwa najiuliza, nikaja kugundua baada ya kuona waliochanjwa chanjo ya corona wakiweka balbu inawaka. Lakini pia utakuta mtu kama anajifungua kitoto kinazaliwa kikiwa kipofu, mara hakiwezi kutembea, kiwete. Nini kilichojificha? Na kwa nini inapigiwa propaganda sana huu ugonjwa kuliko ugonjwa wa aina yoyote? Ukiangalia ukimwi umekuwa ugonjwa kama wa kawaida, ukiangalia malaria imekuwa kama ugonjwa wa kawaida, typhoid imekuwa kama ugonjwa wa kawaida, lakini corona ni kwa nini imekuwa kama tishio la dunia? Natamani nikwambie mtu wa Mungu kwamba corona si ugonjwa, bali corona imewekwa ili tu waweze kuangamiza watu. Kilichojificha nyuma ya corona ni kuua watu, ni kuwaua watu, wala si ugonjwa ule, ni kuwaua watu. Na ndio maana imekuja chanjo ya corona ili kusudi kila mtu atakayechanjwa baada ya muda fulani, aidha miaka miwili, aweze kufa, aweze kufa. Ndicho kilichojificha nyuma ya corona. Ni madhara ambayo yanatokea mengi sana kwa watu walioweza kuchanjwa, na baadhi ya watu wakijilipua na kusema ninyi ambao bado hamjachanjwa msichanjwe, kwa sababu kuna madhara ambayo tumeyapata sisi ambao tumechanjwa. Lakini kuna baadhi ya watawala ambao wapo tu hapa nchini wakitamani kuwaua watu na kujionyesha kana kwamba na wenyewe wamechanjwa, lakini kumbe wameweka tu bomba tu hivi, aidha wameingiziwa tu maji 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 tu, lakini si chanjo yenyewe. Ila chanjo wapelekewe Watanzania wengine, ila wenyewe kwa sababu ya utawala walionao, kwa sababu ya pesa walizozipata, kwa sababu ya mali au wameahidiwa kitu fulani, waweze kukabidhiwa, alafu waweze kuwaua watu. Nyuma ya COVID-19 kilichojificha Ni kupunguza idadi ya watu duniani, ni kupunguza idadi ya watu kwenye nchi ya Tanzania, ni kupunguza idadi ya watu wenye uwezo mkubwa wa kufikiri, kusudi vile vitu vilivyomo nchini, vile vitu vilivyomo duniani viweze kumilikiwa na watu wachache. Na kwa sababu ya mtu mmoja aliyowezeshwa na Mungu kutokana na pesa alizonazo na kununua utawala wa kila nchi, na kila mtawala anajiingiza kwa sababu ya pesa, tamaa tu ya mali, tamaa ya mali, pesa, posho ndio imesababisha muweze kukubali ili kuangamiza watu. Na ndio maana walioitengeneza corona wanajua kabisa nyuma ya corona, nyuma ya chanjo hii ya corona kuna madhara makubwa yanayoweza kujitokeza, na yanayojitokeza wanataka waepuke kwamba yakijitokeza isiwe sababu ya serikali, isiwe sababu ya madaktari, bali iwe sababu ya watu wenyewe waliochanjwa. Na ndio maana wamejaza ile fomu kwamba madhara yatakayojitokeza baada ya kuchanjwa ni juu yako. Lakini ninyi watawala, kwa sababu ya upumbavu mlio nao, kwa sababu ya ujinga na upumbavu na akili mbovu mnaozipata kwenye zinaa mnaoifanya, kwa sababu azinie na mwanamke hana akili kabisa, na ndio maana mnakubali kitu ambacho ni wazi kwamba kina madhara, lakini mnaamua kukivamia kwa nguvu na kukurupuka na kukivamia ili tu muangamize watu. Mmedanganywa kwa vipande 30 vya fedha. Jueni kuna Mungu aliyemfanya mwanadamu aweze kuishi. Jueni kuna Mungu. Yupo Mungu aliyemfanya mwanadamu aweze kuishi. Yupo Mungu. Warumi 2:5-6 anasema yuaja na mawingu kumlipa kila mtu sawa na kazi aliyoifanya. Ni kweli watu wa Mungu, kwa kuwa na msimamo na uwezo mkubwa wa akili wanaopata kwenye ibada, wakikataa kuweza kuchanjwa, nanyi mtaanza kuwalazimisha ili waweze kuchanjwa. Lakini kutokana na kukataa na kuwa na akili kubwa, kwa sababu ni watu wa ibada, ni watu wa kukaa mbali na zinaa na kuto kuitamani kabisa kwenye fahamu zao, hivyo wamejaa akili nyingi na ufahamu mkubwa kwa sababu ya kuto kujiingiza kwenye zinaa. Kama ninyi watawala ambao mnazini zini kama mbwa na mmekubali kwenda kuchukua chanjo ili tu watu wengine waweze kuchanjwa na kuuawa kwa sababu ya akili mbovu mnaozipata kwenye uovu mnaofanya. Lakini waambieni watu wa Mungu, mtawakamata na kuwaburuta. Lisikieni neno la Bwana. Yupo Mungu anayemfanya mwanadamu awe kipofu. Yupo Mungu. Yupo Mungu anayemfanya mwanadamu awe kiziwi. Yupo Mungu. Yupo Mungu anayemfanya mwanadamu awe kiwete. Yupo Mungu. Yupo Mungu anayemfanya mwanadamu awe bubu. Yupo Mungu. Yupo Mungu. Yupo Mungu. Hata kama mtamua muweze kuwalazimisha watu wa Mungu, lakini ipo neema ya Mungu izidio kwa wanaofanya ibada. Nao watateseka kwa muda wa kitambo tu, nao kutokana na kuwa na msimamo wa kweli na Mungu akiwa nyuma yao, wataburutwa, lakini bado wokovu utasimama na hawatachanjwa. Nami hapa ninaposimama, mimi hapa sichanjwi, sichanjwi, sichanjwi kwa vyovyote vile, fanyeni vyovyote, sichanjwi. Lakini nitahakikisha mtaniburuta, nanyi madhara lazima yawatokee, lazima yawatokee, lazima yawatokee. Mtaburuta watu wa Mungu, mtaburuta kikosi kazi, mtamburuta Mbarikiwa, lakini lazima madhara yawatokee. Sisi mtatufunga, Ninyi mtakuwa vipofu. Sisi mtatuua, ninyi mtakuwa bubu na mtapoza kwa viwango vya juu sana. Tutatangulia tu kufa, lakini kuna neema izidio, neema izidio ya heri kufa, lakini watu wa Mungu waweze kupona, watu wa Mungu waweze kupona. Mnaamua kuwadanganya Watanzania wakati kuna mtawala tu, mtawala tu, mtawala tu Magufuli, acha nimtaje jina, aliyejilipua akaamua kujihatarisha maisha yake, kisha wenye pesa wakamuondoa, ila tu Watanzania waweze kupona. Akiwa akizungumza kwa uchungu mwingi akisema, nimeamua kujihatarisha maisha yangu, nimeamua kujihatarisha maisha yangu Watanzania waweze kupona. Na akajihatarisha, Watanzania wakaweza kupona. Nchi kadha wa kadha zikaweza kufungiwa, wakafa kwa njaa, wakafa kwa hofu, lakini Tanzania ikaweza kusimama na Mungu, wakizidi kumwamini Mungu. Najiuliza, Mungu aliyekuwa amesimama naye Magufuli ameenda wapi?